ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapendwa katika imani, baada ya salamu nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza au Januari. Japo kwa sio mwaka mpya wa Kiislamu, lakini ni mwaka mpya wa kidunia. Walimwengu na dunia inakubaliana hivyo kwamba sasa ni mwaka 2024.
4.
Lakini kwa mahesabu ya Kiislamu huu si mwaka mpya. Lakini kwa sababu tunaishi dunia hii hii na ulimwengu ni huu na maisha ndio haya, tukakubaliana kwamba ni mwaka mpya. Hata uwe unalipwa mshahara, uwe mwajiriwa, uwe wapi, utasema kwamba sasa nina miaka nimeongezeka umri fulani, japo kuwa si mwaka mpya wa Kiislamu, lakini mwaka mpya wa kidunia tuliojipangia, tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo nitazungumzia vitu muhimu sana. Nitazungumzia maisha, nitazungumzia riziki na maendeleo. Hivi ni vitu vitatu tofauti, watu wengi wanavichanganya kuwa ni kitu kimoja. Na tunapochelea ni pale tunashindwa kujua kwamba Uislamu umekamata kila idara, idara zote Uislamu upo. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba yeye akiwa amesoma dini anataka watu wote wasome taaluma yake yeye tu aliyoisoma, kitu ambacho hakikubaliki katika dini. Hii dini ni pana sana, inahitaji wataalamu wa aina mbalimbali. Na watu wengi wanafikiri tukiwaamrisha watu kusali tu ndio cha Mungu. Kusali tu sio cha Mungu. Kusali ni wajibu, ni lazima. Naomba watu msikilize hii mada kwa makini. Kusali ni wajibu, ni lazima kwa Muislamu yote, lazima asali sala. Yaani ni lazima. Na mtu asifikiri kusali ndio wema, ndio cha Mungu. Hapana, kusali ni wajibu. Kusali ni lazima usali, ni wajibu. Na kama unatenda mema bila kusali, mema yako yote ni muflisi, utalipwa hapa tu kwa Mungu, unayo majibu ya kujibu. Kwa sababu sala ndiyo passport. Sasa haya mambo mengine yote unatakiwa ufanye ndio visa ya kuingia peponi. Sasa huwezi kwenda peponi, huwezi kwenda nchi yoyote jirani au nje ya nchi bila kuwa na passport. Ili uondoke, hiyo passport lazima igongwe visa ndio unakwenda. Na ndivyo ilivyokuwa katika Uislamu. Sala ndio inakupa idhini sasa ya kumtaka Mungu akuingize peponi. Hawezi kukuingiza peponi bila kusali. Lakini hata hivyo hivyo huwezi kwenda peponi bila kutenda haya yaliyobaki mengine. Na ndio maana Mungu akasema msizani ni wema katika Qur'ani sura ya pili, sura Bakara aya 177 kama sikosei. Mungu akasema msizani kuwa ni wema tu kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali. Mungu akasema la, huo sio wema, bali wema hasa Mungu akaueleza kumwamini Mungu, malaika wake, vitabu vyake, ameeleza mambo mengi. Kwa hiyo ili tuweze kuishi katika dunia ni lazima tukubali kuishi kama alivyotaka Mungu, na dunia hii Mungu ndio ametupa sisi. Na ndio maana Mungu akasema katika Qur'ani surati Nuru, nitakufanyeni nyinyi Waislamu kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu, ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri. Angalia hapo, sio umesema umeamini tu lakini vitendo vyako vibaya. Mungu anasema kama mtamwamini Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, Mungu anasema nitakusimamisheni dini yenu. Kwa swala la kusimamisha dini sio kazi yako. Wewe kazi yako simamisha sala, tenda matendo yaliyokuwa mazuri, umche Mungu, ndio dini itasimama. Ukiona dini haisimami, ni wewe Muislamu kujitafakari, mbona nyumbani kwangu dini haipo? Kwa watoto wangu dini haipo? Mtaani kwetu dini haipo? Nchini kwangu dini haipo? Ni wazi kwamba jamii inafanya mambo mabaya, na ndio sababu dini haisimami. Wala dini haipiganii kwa bunduki, utapata shida bure.
Dini haisimamishwi kwa bunduki wala kwa upanga, dini inasimamishwa kwa uchamungu, kwa wema. Huu ndio ukweli, tutakataa ukweli, lakini ukweli ndio huo. Ili dini isimame lazima tuwe watu wema, tuwe wachaji wa Mungu. Sasa tukishakuwa wema na wacha Mungu, tukaamini, tukatekeleza anataka Mungu, Allah ataleta dini yake itasimama kwenye nafsi zetu, kwenye majumba yetu, misikitini, huruma itakuwa kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa watu wengi sana wamekuwa tunashindwa kwa advance katika maisha. Kuna maisha yanayotokana na kadari ya Mungu na kuna maisha yanayotokana yanaharibika kutokana na ushirikina na uchawi. Sasa mtu ukimwambia kwamba mbona riziki mimi napata, hatujadili riziki, riziki hata mwendo wazimu anapata, anaikula kwenye makopo, ile ndio riziki. Riziki hata mgonjwa aliyoko kitandani kwa mauti uti kabisa, madam uji unapitia kwenye mipira, ile ndio riziki. Watu watofautishe riziki na maisha au na maendeleo, ni vitu viwili tofauti. Japo kuwa hata hayo maisha nayo ni riziki, lakini riziki ni kile ambacho unaweza kuona ukipata kinaingia kinywani tu. Na ndio maana mtu akifa anasema riziki yake imekwisha, riziki yake mwisho wake ndio huo. Sasa nataka nizungumzie maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu kwa asilimia kubwa na kwa ujumla wetu, hakuna anaweza kaharibu maisha, wala Mungu hakuja kutuharibia maisha sisi watukufu wa Kiislamu. Maisha yetu yanaharibiwa na wachawi na washirikina na mashetani. Huu ndio ukweli usiopingika. Sasa mtu atauliza, ina maana mpaka mchawi anaharibu maisha, Mungu hayupo? Mungu yupo, ameweka njia mbili, ima kushukuru ima kukufuru. Ukiamua kukufuru Mungu anakuangalia, si umechagua mwenyewe. Ukiamua kushukuru Mungu anakuangalia, si umechagua kushukuru mwenyewe. Zote ni njia za ameziweka Mungu ili iwe mtihani kwetu. Sasa hii njia ya kukufuru ni njia nyepesi sana, ni simple life, ni njia nyepesi sana. Mtu anapoamua kukufuru, kwanza ukafiri, ushirikina na ushenzi ni kitu ambacho kinatambaa kwa haraka sana, lakini jambo jema huwa linasuasua. Nikupe mfano, wewe mfanyie hata mtu wema tu, mfanyie wema tu, kwamba huu ndio wema ninakufanyia. Wallahi wema wako mpaka ukathaminike ni kazi kubwa sana. Lakini tenda uovu, uovu ukiufanya kwa binadamu ndani ya siku mbili umetapakaa nchi nzima, mtaa mzima, yale mema yako yote watu wahesabu. Ndio sifa ya uovu. Kwa sababu gani? Uovu ni kazi ya shetani. Sasa kuna watu wanaharibikiwa na maisha, na watu wanaoharibu maisha haya kwa ufupi ni washirikina, wachawi na mashetani. Na hawa washirikina au wachawi, kazi hii yote wanaoifanya ni ya shetani, ambayo Mungu mwenyewe ameithibitisha ndani ya Qur'ani. Anasema Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakafundisha watu uchawi. Kwa kazi yoyote ya uchawi ni kazi ya shetani, na jamii kubwa wallahi ndio inaharibikiwa kutokana na kazi ya uchawi. Sasa utajijuaje? Watu wengi wamekuwa wakiharibikiwa, badala ya kutumia njia ya Mungu wanatumia njia ya kichawi. Yaani uchawi unataka kumuondoa mchawi mwenzake, shetani amuondoe shetani mwenzake, kitu ambacho hakiwezekani, never. Ila uchawi utaondolewa kwa maneno ya Mungu na kwa mifumo aliyoitaka Mungu. Na katika tiba kuna tiba za aina mbili muhimu hizo watu wajua au tatu. Tiba ya kwanza ni tiba ya kisuna. Mtu anaangalia Qur'ani na anamwangalia Mtume na anafuata kama alivyosema Mungu na Mtume. Hii ni tiba ya kwanza. Tiba ya pili ni tiba ya kibiolojia ambayo watu wanasoma darasani. Wanasoma miaka 6, miaka 7 mpaka miaka 10. Anausoma mwili wa mwanadamu na mishipa mingapi na kadhalika. Hiyo ni tiba tunaita tiba ya kibiolojia. Lakini tiba hiyo ukifuatilia sana wameitoa kwenye Qur'ani huku. Ila watu tu tumeiacha Qur'ani tukafuata ujanja ujanja. Lakini hiyo tiba yote wameiba ndani ya Qur'ani. Sababu ukisoma Qur'ani ndio na biology ya mwanadamu, maisha yote. Mungu anazungumzia mwanadamu toka akiwa tone la manii, anavyoingia kwenye tumbo la mwanamke. Anasema likawa pande la damu, pande la nyama, akalivisha mifupa, kalipulizia Mungu roho, ikawa mwanadamu. Hiyo ni biology ambayo katika Biblia huwezi ukaipata, ndani ya Qur'ani imo. Sasa tiba ya tatu ni tiba ya asili, tiba ya miti shamba, ambazo watu wengi wanashindwa kuzitafasiri hizi. Mtu akitibu kwa asili anasema na tiba za kisuna. Akitoa dawa ya Kiarabu anakuambia dawa ya kisuna. Si kila kitu cha Kiarabu ni suna. Hapana. Kuna vitu vingine ni mila ya Waarabu, sio suna. Hata ng'ombe aliyefugwa Arabuni utasema nao ni mfugo wa kisuna? Hapana. Lazima tujue.
Tiba hizi za kisuna zitashikwa na watu gani? Kwanza, vitabu vya tiba za kisuna ni vitabu vigumu sana. Au nasema uongo Sheikh?
Kweli kabisa.
Ni kuvielewa ni kazi kubwa sana, elimu yake ni kubwa. Ni kama vile tiba ya kibiology. Mimi naweza kuwa nimemaliza form 6, naweza kuwa nina degree ya uchumi, lakini wallahi ukinipa kitabu anachosoma mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa udaktari pale Muhimbili, ukaniambia kisome, nitakisoma, lakini sitoelewa matumizi yake. Siwezi kuelewa. Kwa nini siwezi kuelewa? Kwa sababu ni lugha ya kitaalamu na kina mambo makubwa ya kitaalamu ambayo mpaka mtu afundishwe. Na ndivyo ilivyokuwa tiba hata za kisuna. Huwezi kuwa tabibu eti kwa kisingizio unajua kusoma Qur'ani. La, tabibu lazima ujue tiba na ulisomeshwa tiba. Unaweza kuwa na elimu ya juzuu 2 tu kichwani, lakini umefundishwa tiba, namna ya kucheza na ile mistari ya kitiba. Na hata aya zinaposomwa kwa tabibu, sio kama unaposoma Qur'ani ya tiba kama unavyowasalisha watu. Ina utaratibu wake. Hapa nisome aya gani, nikaisome sura gani, hapa niluke, ndivyo inavyotakikana hivyo. Sasa kwa wale watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kishetani, ya kichawi, ya kishirikina, dalili zao kwanza ni kuharibikiwa katika maisha. Kuharibikiwa sana katika maisha, huwezi kudumu katika moyo, kuwa unakwenda mbio sana. Dalili ya tatu ni mtu alikuwa na uelewa mzuri chuo au shule, baadaye akawa hana uelewa wote. Dalili nyingine ya nne ni kupoteza hisia na hamu ya tendo la ndoa, kumchukia mkeo au mkeo kumchukia mwanaume. Dalili nyingine ni maumivu makali sana ya kichwa au kusikia vitu vinatembea mwilini. Kwa mtoto wa kike, kila akipata mimba inatoka, au kuto kuzaa kabisa watoto, au akizaa watoto na kuwa ni watoto viwelewele. Hizo ni dalili za mtu aliyekuwa na shetani au jini mahaba au umu subiani, mama wa majini. Dalili nyingine ni kupata maradhi kama ya hospitali, sukari, presha na kadhalika. Lakini maradhi yale yale wenzako wakienda kutibiwa hospitali wanapona, lakini wewe huponi maradhi hayo hayo. Dalili nyingine ni mtu kusikia vitu vinatembea mwilini, kusikia moyo unakwenda mbio. Ukipata pesa haikai, mwenzako anajenga anafanya maarifa, lakini wewe haikai. Na kuipata pesa ile inakuwa ni shida. Ukienda kukopa wakukopeshi, ila wewe ukipata hela watu wanakuja kukopa, wewe hawakulipi. Unakuwa unanuka mdomo. Naposema kunuka mdomo, sio kama mdomo unatoa harufu. Kuna watu wanatoa midomo harufu, kuna mtu ananuka maneno. Yaani wewe umelogwa, umefanyiwa ushirikina. Wallahi hata kama una taaluma namna gani, ukifika sehemu ukiomba kazi, unaomba kazi hakuna. Hata ukiwa kwenye kikao cha kifamilia, ukikaa tu kusema kwamba jamani, mtu wewe ndio umeanza bwana, wenzako wote wanasema maana wewe unasema mambo, lakini umesema neno la maana tu sana. Ina maana wewe unanuka maneno, umefanyiwa uchawi wa kuvuruga maisha yako yote. Mambo haya yapo. Sasa kama una dalili hizo, hatutaki kusema mengi, utatupigia simu. Tiba zetu tutumie mafuta na dawa zingine za kisheria, tutakutumia popote ulipo na utatutumia uko uko uliko, na wallahi kwa uwezo wa Mungu utapona. Tunakutumia ukiwa Uingereza, ukiwa Marekani, popote. Kuna watu wako Ulaya, akili zao zinafikiri kwamba uchawi huwezi kuwafikia huko, au wako Arabuni, uchawi unafika popote. Unajua, unamkuta mtu hajui kuloga. Mtu anayejua kuloga anaweza akakuloga akiwa Tanzania, wewe uko Marekani, wewe uko Omani, wewe uko Dubai, popote, mradi apate jina lako tu. Wataalamu wa sihiri wapo, na uchawi uko aina mbalimbali. Kwa hiyo mtu usicheze na uchawi, cheza na mambo yote. Muombe sana Mungu asikutanishe kwenye mtihani wa kulogwa, huwezi kuudhibiti wewe. Na watu wanafikiri matatizo ndio cha Mungu, wengine wanafikiri umaskini ndio cha Mungu. Kwanza ndugu zangu, umaskini ni kitu kibaya mno, ni mtihani. Umaskini unasababishwa na washirikina. Wallahi, Mungu hakutuleta sisi tuwe maskini, ni uongo. Hizo aya hakuna, usidanganye watu. Na ndio maana Mungu kwa kulijua hilo akawalazimisha matajiri, akawaambia watoe zaka. Kwa nini kawaambia watu watoe zaka kama Mungu anapenda umaskini? Si angesema huu ni mpango wangu mimi, nimeweka wao maskini wabaki kwa maskini, nyinyi matajiri endeleeni kula kuku, wa maskini msiwape hata shilingi. Lakini kwa kulijua hilo, Mungu anataka aondoe umaskini, kwa sababu umaskini ukizidi kwa Muislamu, baadhi ya masheikh wanasema ukafiri unanyemelea mlangoni, hata imani ya dini inatoka. Sasa ndio maana Mungu kwa kuchukia umaskini na kuondoa umaskini akawataka wale aliowapa kikubwa watoe zaka wawape hawa. Na hiyo zaka sio unatoa dola 200, Unakwenda kwa shekhe anakupigia hesabu, na hiyo zaka ndio itakayolinda mali yako. Lakini hii dini nani anaifanyaje? Package ya kwanza hiyo, ambayo maskini unasababishwa na wachawi na washirikina. Package ya pili, kuna watu wanashindwa kufanya tendo la ndoa. Hili naomba nalo mnisikilize kwa umakini sana. Dawa ziko aina mbili. Sasa hivi alhamdulillah tumetengeneza dawa yetu moja nzuri sana. Nzuri sana. Sana sana. Kuna package ya kwanza ambayo utaitumia itakufanya utafanya tendo la ndoa, lakini sio endelevu. Napenda tu niwe muwazi, niwe mkweli. Tiba ni ukweli. Ukitia uongo kwenye tiba, kwa kweli unaharibu uhai na usalama wa watu. Ziko dawa aina mbili. Dawa ya kwanza utaitumia ili ikuponeshe, lakini ya kwanza kwa matumizi yake utaitumia karibuni hata miezi mitatu. Na tatizo kubwa, watu wengi wenye maradhi wanafikiri maradhi akiwa nayo atatumia dawa kama vile unaweka sukari kwenye chai, kitu ambacho hakiingia akilini. Kuna watu maisha yao wanaishi kwa dawa. Wewe unaambiwa tumia dawa miezi mitatu, unaona ni kalaha. Kuna mtu anaishi maisha yake kwa dawa miaka 50, 60, anakula dawa kila siku. Kila siku. Leo wewe unaambiwa dawa utumia kwa miezi mitatu, unaona ni kero. Sasa dawa hii unaweza ukaitumia kwa muda wa miezi mitatu. Naomba nieleweke kwa makini. Ndani ya miezi mitatu unapotumia hii dawa, inakwenda kukusanya nguvu zako za mwili wote. Kwanza hii dawa inaenda kuzibua mishipa. Na kwa nini ukose nguvu za kiume? Ima kuna watu walikuwa wanafanya masturbation kwenye ujana, ima huyu mtu ana maradhi ya sukari au pressure au tezi dume. Tunaposema nguvu za kiume, ina maana ile mishipa yako, mishipa hii ya mwanadamu ndio inakufa mabwana. Hata uume una mishipa yake. Sasa hii mishipa ikishakufa, ina maana uume hauwezi ukapata nguvu ya kuhimili kusimama. Ashakumishibatu, natumia lugha ya kisasa ili watu waelewe. Sasa ili mwili wako uweze kusimamisha mishipa na mishipa ya uume wako uweze kusimama, ni lazima utumie dawa hii iende isafishe mwili, inakwenda kuzibua mishipa, takataka zote zilizoziba kwenye mwili wako, inaifanya damu yako inaweza ikasurround kwenye body yako, then ikiweza kuzunguka damu vizuri, wallahi billahi, ndani ya miezi mitatu ukitumia dawa hii, kwanza jinsi unavyoitumia tu utakuwa unaona wenyewe mabadiliko siku hadi siku, siku hadi siku, mpaka itafikia sasa miezi mitatu, kisha unaacha, nguvu zako zimerudi kama kijana, kama ulivyokuwa na miaka 15, 18, 20. Hiyo ya kwanza. Ya pili, hii hakuna kulala. Hii ukiitumia ndani ya siku mbili au siku moja tu, ya pili utaona balaa lake. Lakini hii sio endelevu ya kudumu, ni ya muda mfupi. Lazima tuwe wa kweli na kueleza kitu ambacho na Mungu ni shahidi, na itakusaidia sana. Kwa hiyo kama una hilo tatizo, basi namba zetu za simu ziko hapo, utatupigia ili tutakueleza zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu hapa tuko kwenye chombo cha habari, hatuwezi kufunguka yote. Kama unahitaji huduma hii, insha Allah, wewe tupigie simu, tutakupa maelekezo mazuri kabisa yasiyokuwa na makando kando, na utaenjoy. Nakueleza kweli, utaenjoy. Kwa nini dunia leo mtu ashindwe kuwa na wake wawili kwa kisingizio nguvu za kiume? Eh? Kwa nini kwa dunia ya leo useme eti wewe unashindwa kumiliki wake watatu, wake wanne kwa kisingizio nguvu za kiume? Labda uchumi, uchumi sawa, uchumi sawa kwa umaskini, lakini nguvu za kiume. Sasa hivi watu tuna dawa, dawa zipo Afrika, alhamdulillah, dawa ziko Afrika, ila watu hawana uvumilivu, watu ni wabishi. Kwa hiyo kama una tatizo la pili la mgolo, ile nyama kutoka kwenye haja kubwa, watu wenye vidonda vya tumbo, nayo maradhi ya kishirikina na hilo tatizo la upungufu wa nguvu, hebu tupigie simu, utaenjoy. Wachawi ni wabaya sana, wanawawangia watu. Mtu analala asubuhi anaamka anajisikia amechoka sana, mwingine anaota analishwa, kumbe ni kweli alikuwa analishwa na wanga. Roho mbaya za watu, hawapendi maendeleo, mwenzake hataki kumuona amepata maendeleo, yaani roho mbaya tu za kisokolokwinyo. Kwa nini? Kwa nini? Sasa tupigie simu, inshallah Mungu akatujalia uwezo Mungu ametupa, tutawatia adabu au washirikina na wachawi wanaokusumbua, hata iwe Ulaya iwe Uarabuni, dawa zetu tunatuma kwa DHL. Sheikh, kwa dakika 2, 1, 3, kama una la kushindikiza kidogo hapo.
Naam, huyu ni shekhe wangu jamani, eh?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Naam. Haq.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mzazi wangu, mlezi wangu, kaka yangu, mwalimu wangu, mengi amezungumza ama mengi ameyasema kutokana na taratibu za tiba. Niongeze hapo au nikazie kazie hapo katika masulu yanayohusiana na masala ya maradhi ya kishaitani.
Naam.
Kiukweli watu wengi wanateseka, na kuna muda wanateseka watu bila ya kujitambua nini shida inayowatesa.
Naam.
Migogoro ndani ya familia zao isiyokwisha, kila siku, kila wakati, kila muda. Ukitoka ukiwa nje una furaha, ukiingia ndani hakuna furaha. Si hapo tu, uko nje pia unapokwenda kwenye shughuli zako unagombana gombana na watu bila mpangilio maalum, bila sababu maalum.
Naam.
Yote haya yanasababishwa na masuala ya kishirikina. Watu hawapendi maendeleo ya watu. Kwa hiyo kila muda, kila siku, kila saa wanajitahidi ili isiwe wao ndio furaha yao.
Naam, wachawi hao.
Hakuna sababu yoyote ya maana, furaha yao tu wakuone wewe ukiwa katika mateso.
Mm, mm. Mm.
Una hela kwake furaha, una furaha ndani kwako kwake furaha, yeye ndio furaha yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe ukiwa na furaha kwake yeye inakuwa shida kwake.
Mm.
Kwa hiyo haya masala kweli yapo na yamewatokea watu wengi, na wengi bado yanaendelea kuwatesa.
Subhanallah.
Usiwe muoga kwenye kuyasema yako ili upate nusura ya matatizo yako.
Subhanallah.
Namba za simu zipo hapo kwenye channel ya Mwaipopo Sheikh Saidi. Insha Allah biidhnillah, tukisema mengi sana humu inakuwa sio tiba.
Naam.
Tutakwambia tu mengi mengi mengi, lakini bado haujakizi ama hujatibu tatizo ulilokuwa nalo. Maneno peke yake hayasaidii. Una shida, namba zipo, piga simu, sema shida yako. Insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utasaidiwa, na insha Allah utakaa sawa, na mengine pia yataendelea. Si hayo peke yake, kuna watu wana makesi yao, wanahangaika sana na kesi, wamedhulumiwa wao, yani yeye kadhulumiwa na wewe ndio unayeteswa.
Naam. Mm. Tena wamedhulumiwa hao. Na kolokoloni wanaenda wao. Mm.
Usipate shida. Namba hizo hapo, kitabu kipo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametuambia mwenyewe, kimekuja kwa ajili yetu na kinatibu kila kitu.
Kitabu kipo. Naam. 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 Mm.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia Yasin, Allahu a'lam bimuradihi wal Qur'anil Hakim, na hii Qur'ani imehukumu kila kitu katika mahala pake.
Naam. Allahu. Naam. Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo kama mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wal Qur'anil Hakim, na hii Qur'ani imehukumu kila kitu kwenye nafasi yake, kwenye mahala pake.
Mm. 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 Mm.
Haiwezi Mungu akasema jambo alafu likawa si kweli.
Si kweli.
Hakuna Mungu huyo. Labda huyu Mungu atakuwa hijara tu, Mungu wa mawe, kama aliyokuwa anawasujudia watu wa zama za Nabii Allah Ibrahimu, baba yake Azar pamoja na kaumu yake.
Naam. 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 Mm.
Lakini kama Mwenyezi Mungu huyu ndio yule yule ambaye alimjalia kheri na baraka Nabii Allah Ibrahimu kulipambania lile mpaka lile likaja likafa, watu wakawa hawaabudu tena hijara, akayavunja yale masanamu.
Mm. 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 Mm.
Lakini nayo alikusudia kumfanya kwa kumfanya, si mahala pake kuzungumzia hayo.
Mm.
Lakini kiukweli Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo nguzo yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kimbilio letu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kila kitu kwetu.
Mm. Kwa maana nzima sio Waislamu sio wanyonge sisi.
Sio wanyonge, sio wanyonge.
Eh? Na wala sisi sio mbuzi wa kafara.
Na sio mbuzi wa kafara kuonekana kwamba Waislamu ndio kufanywa jambo basi wao ndio basi ndio hawezi kufanya jambo lingine lolote.
Wala. Kama wanavyofanyiwa Gaza na sehemu zinginezo, na wakati Qur'an tunayo, tunaweza tukasoma wakavurugika Mayahudi yote.
Hapana, la, ipo tu kwa hikma zake Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kila jambo ameelekea hikma yake. Usilifanye tu kwa sababu kila jambo Qur'ani imesema fanya hivi basi ufanye tu.
Mm. Ufanye, utaumiza watu.
Hapana, utaumiza watu ambao waliokuwepo na wasiokuwepo.
Mm. Sio kuwepo.
Kwa hiyo lakini tuliache hilo, Si mahara pake pia, lakini mahara pake zaidi.
Lakini sisi sio wanyonge bana.
Twende hapa kwenye tiba. Umedhulumiwa, una kesi zako zinakusumbua, zinakughadhabisha, zinakuhudhunisha, zinakutia unyonge wa kuonekana wewe mnyonge sana. Hili inawezekana kufanyika kwa sababu haiwezekani udhulumiwe alafu bado tatizo liwe kwako wewe, haiwezekani.
Alafu bado tatizo liwe haiwezekani. Qur'ani haikuja kwa unyonge wa namna hiyo.
Qur'ani inakuja kwa mnyonge namna hiyo. Njoo, piga simu, zungumza shida yako, insha Allah. Hakuna gharama.
Naam.
Tuseme tuna gharama, hapana. Kawaida ya kesi ilivyo, ili liishi jambo ndio inaonekana kesi imekwisha, ila gharama yetu, vifaa vyetu tutakavyovihitaji,
Inajara. Naam. Ni vifaa tu kama vile dawa unazotumiwa kwa maradhi na kadhalika.
ili mradi jambo lako lifanyike insha Allah.
Naam.
Malipo yetu baada ya jambo letu
Sasa nataka mwisho umalizie na ile dua uliyoifanya Zanzibar siku ile. Ile dua uliyosoma Zanzibar ile.
insha Allah.
Naomba ndio isome hiyo inshallah.
Alhamdulillah,
Hapa Waislamu wanaipenda sana ile dua.
insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Naam. Naam.
Mimi nikomie hapo.
Naam.
Ila hadrat Nabi Mustafa salawatu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amina.
Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allati tanhallu bil uqab wa tanfariju bihi al qurab wa tuqda bihi al hawaim wa tunalu bihi al waghaim wa husnul hawatim wa yustasqa al hamama biwajhi al karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafasin bada bi kulli ma'lumin laka.
Ya Allah. Amina. Sallallahu alaihi wasallam. Amina. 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 Amin. Amina ya rabbil alamin.
Allahumma salli salatan kamila bismi ilahi wa bihi badina walau abadana ghayrahu shaqina.
Amin. Amin.
Ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina lawlahu ma kunna wala baqina wal mushrikuna qad baghaw alayna wal mushrikuna qad baghaw alayna idha aradu fitnatan abaina wa qad tadajama'una alayna bika al ahadith allati lawayna fadudhum allahumma khasirina inna da'unaka astajib amina.
Ya. Amin. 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 Amin.
Ya sayyidi sadati, ya sayyidi sadati, ya mujib da'awati, ya mujib da'awati, ya kashif al-qurubat, ya dafi ad-darajati, bifadl subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Shukran.